Lakini ndoa, kuna wengine ndoa kwao ni sunna na kuna wengine wao ndoa kwao si sunna tena, ni wajibu. Na kuna wengine ndoa kwao si sunna wala si wajibu. Sasa usikilize kama wewe utakuwa katika position gani hapa. Kuna vituo vitatu. Kuna ambao ndoa kwao ni sunna, ambaye huyu ndoa kwake ni sunna, ana uwezo wa kujizuilia matamanio ya mwili wake, anao uwezo huo, hawezi kubaka. Huyu kwake ni sunna, anao uwezo wa kujizuilia. Na kuna yule ambaye kwake ni lazima, sasa wajibu, hana uwezo wa kujizuilia na matamanio ya mwili wake, huyu kwake sasa ni lazima aoe, si sunna tena. Kinyume cha hivyo, watoto wa watu watabakwa, wake za watu watafanya vibaya. Huyu sasa ni lazima aoe. Na kuna ambao wao si sunna wala si wajibu, ni mtu ambaye gari lake bovu. Mtu ambaye gari lake bovu, huyu hawajibiki kuoa, hawajibiki kuoa huyu, kwa sababu pasinja wake hatompeleka, hatomfikisha pale alipotaka kufika. Una gari lako bovu, wanaingia abiria wamekaa tu, wao wataka wafikishwe pale wanapotaka kufika. Sasa ikawa wewe gari lako bovu halifiki, wewe gari lako bwana halihitajiwi na abiria kwa sababu ni bovu. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo ukiwa na gari bovu, wapo wenye magari mabovu wanajiingiza katika hili, baadaye tunapata mizozo mingi sisi. Toka anioe hajanifikisha hata za kemu. Sasa hivi ni tatizo. Ukijiona gari lako bovu, lifanye mpango, lipeleke gereji, likatengenezwe, likawa linawaka sasa, linaenda sasa, sasa pakiza abiria. Na katika gari hilo tumeruhusiwa na Mwenyezi Mungu tupakilize abiria wawili kwanza, watatu, wanne. Ukiwa moga wa kuchukua nauli, basi utachukua abiria mmoja. Maana moga wa kuchukua nauli. Kwa hiyo hawa ndio watu watatu hapa. Kuna ambao sunna, kwa kuwa ana uwezo wa kujizuilia na matamanio yake, huyu sunna. Kuna wajibu ambaye hawezi, huyu kwake sasa ni wajibu, lazima aoe. Watukufu wa Islam, ndoa ina mapana sana na marefu. Na leo Sheikh wangu Sheikh Ali, kila kinachosemwa kwake yeye kibaya. Mwanzo kule kwa tunamchelewesha, hivi sasa ndio tunamchelewesha zaidi. Lakini sasa na sisi tunafurahi kwa yeye kuwepo hapa mbele, tunafurahi kwa sababu kaingia katika timu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapotuambia kwamba oeni muwe wengi, kwa maana mtazaa mkioa, nijifaharishe siku ya Kiyama. La Mtume angesema zaeni muwe wengi, basi hata watoto nje ya ndoa Mtume atafaharika Kiyama. Mtume kaanza na kuoa kwanza. Usipate mtoto isipokuwa umepata mtoto kwa njia ya kuoa. Mtoto huyo na wingi huo utakaopatikana, ndio Mtume umati huo atajifaharisha siku ya Kiyama kwa wenzake. Si watoto wa faulu.
Kila michezo ina makosa. Goli hilo litakuwa limekataliwa na refari mkuu, ijapokuwa umefunga, lakini refari mkuu atakukatalia goli hilo kwa sababu umefunga, umeotea. Kwa hiyo kaa vizuri, kuwa katika possession, piga shuti kufunga goli. Goli hilo Mtume atashangilia siku ya Kiyama. Ukifunga magoli ya nje, magoli ya kuzidi, hayo Mtume hajasema hivyo. Kwa hiyo inshallah tunataraji kwamba Sheikh Ali usimwangushe rafiki yako Mzee Mbila, kwa sababu bado anataraji kuitwa baba mkubwa. Kwa hiyo usimwangushe, jitahidi sana juu ya hilo, ili tupate wengi katika hao.